Na Mungu wetu unayetupenda, kwa jina la Yesu, twaja mbele zako kwa masaa haya, Mungu wetu, ili Baba ukapate kutuongelesha kupitia neno lako. Tunakuomba Baba, neno hili liweze kupata nafasi katika mioyo yetu, ili katujenge na katuandae kwa ajili ya kurudi kwako. Uweze kuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu tuongoze katika kila jambo. Ni kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Asante. Wapendwa katika Kristo Yesu, tunaporudi katika maandiko matakatifu, mahali ambapo tuliweza kusomewa asubuhi ya leo katika kitabu cha Waibrania sura ya 2 mstari wake wa 3, hapo ndipo tuliweza kusomewa leo asubuhi, ambao nitarudia. Inasema hivi, inauliza, inasema hivi: sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Haleluya! Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ya neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tuweze kujali wokovu mkuu ambao tuliweza kuletewa, wokovu ambao tulipewa. Sababu ya sisi kuwa hapa ni kwa sababu ya wokovu mkuu ambao tulipewa na Mungu wetu. Haleluya! Na si wokovu mwingine, ni Yesu Kristo, ni msalaba. Na hivyo siku ya leo ndaenda kuwahubiria neno la msalaba ambalo ni upusi kwa wasioamini, bali sisi kwetu tunaoamini ni nini? Ni nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Hiyo msalaba ambao ni upuzi kwa wasioamini, kwetu sisi ni nini? Ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya Mungu. Hiyo ni upuzi kwa wasioamini, na ndio sababu neno la Mungu linarudia likituambia kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu wa namna hii. Wokovu ambao Mungu wetu alitupea si wokovu mdogo, si wokovu ambao ni wa hivi, ni wokovu wa kipekee, ni wokovu ambao ni wa kipekee katika maisha yetu. Haleluya! Na hivyo basi, asubuhi ya leo neno la Mungu, neno ambalo tunaenda kusikiliza ni wokovu wa msalaba, ama neno la msalaba ambalo ni upuzi kwa wasioamini, lakini kwetu sisi ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya Mungu. Hilo msalaba ambalo halikuwa kitu kwa wale ambao hawaamini, ndio tunaambia kwamba kwa wanaoamini hiyo ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya Mungu. Ukiamini msalaba, ujua kwamba msalaba ndio kila kitu katika maisha yako, ndio wokovu wako, kwa sababu inaweza ikawa ni upuzi, inaweza ikawa si kitu kwa wale ambao hawaamini, lakini sisi kwetu ni nguvu za nani? Ni nguvu za Mungu. Na hiyo ndio sababu Yesu aliweza kusulubiwa, na hiyo ndio sababu Yesu aliweza kufa kinyama, aliweza kufa kwa madharau, aliweza kufa kama aliyelaaniwa. Ni kwa sababu watu hawakujali lile wokovu ambalo tuliweza kupewa. Mungu wetu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili wowote amwaminie asifanye nini? Asipotee, ili wowote amwaminie aweze kuwa na uzima wa milele. Hiyo wokovu ambao Mungu ametupa ni wokovu wa maajabu, wokovu wa ajabu sana, kwa sababu hakika Mungu wetu alitupenda. Na akaendelea kusema kwamba Mungu alitupatia mwana, si hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa kupitia nani? Kupitia yeye. Yesu haliweza kudharauliwa. Yesu hakuonekana ni kitu. Yesu hawakujali ile wokovu ambayo Mungu aliweza kuwapatia. Ndio sababu wakamuua, na ndio sababu wakafanya nini? Wakamuua, kwa sababu hawakujali. Hao wenyewe hawakujali. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wa 22. Wapendwa, kitabu ni Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22 inatuambia nini? Yule aliye tayari atakayejisomea mnani kwa lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka. Je, tutapataje kupona tusipojali wokovu wa namna hii? Wokovu ambao tuliweza kuletewa si wokovu tu ambao ni wokovu kidogo, ni wokovu wa maajabu, ni wokovu kubwa sana. Na hiyo ndio sababu naambia kwamba tusije tukajifuatisha na namna za ulimwengu huu. Mungu anatusihi ili tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai, kwa sababu wokovu ambao tuliweza kuletewa ni wokovu wa maajabu. Na hiyo ndio sababu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22 inatuambia nini? Nani amefikia pale? Naamini kwamba mko na Biblia.
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
Kwa sababu Wayahudi hao wenyewe wanataka ishara
na Wayunani wanatafuta
na Wayunani wanatafuta hekima. 23.
bali
Bali haya, anza vizuri sasa.
sawa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
na Wayunani wanatafuta hekima,
na Wayunani wanatafuta hekima,
bali sisi tunamhubiri Kristo
bali sisi tunaomhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo
aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi,
na kwa Wayunani ni upuzi. 24.
bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani
Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya nani?
ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Ya Mungu. Huyo Kristo ambaye Wayunani hao wanatafuta, Wayahudi wanatafuta Yesu hakuja kwa sababu ya hayo yote, alikuja kwa sababu ya wokovu wa wanadamu wote. Hiyo ndio sababu hawakujali wokovu wa namna hii ambao waliweza kupewa. Wamekuwa wakitafuta ishara, wamekuwa wakitafuta hekima, lakini Paulo anasema kwamba bali sisi tunahubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayunani ni kikwazo na kwa Wayahudi ni kikwazo, kwa Wayunani ni upuzi, bali kwa waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu na hekima ya nani? Hekima ya Mungu. Yesu ambaye hakuonekana ni kitu, hawakujali, hawakuona kwamba kuja kwake Kristo Yesu ni faida yao, hawakujali, hawakujali wokovu. Na ndio sababu mpaka wakati huu wengine bado hawajamwamini Kristo Yesu, kwa sababu kazi peke yake ambayo tumepewa sisi tukiwa wanadamu, tukiwa Wakristo, ni kazi ya kumwamini Kristo. Hakuna jambo utang'ang'ana kutenda, hakuna jambo utang'ang'ana kufanya ili upate kuhesabiwa haki. Yesu alikuja Mungu alitupenda akamtuma mwanao Kristo Yesu. Si sisi tung'ang'ane kutenda matendo, bali kwa kuamini tu, hakika tutakuwa tumeokolewa, hakika tutakuwa tumepata uzima wa milele, kwa sababu Kristo ndio nguvu ya Mungu, na hakika unapoangalia kitabu cha Galatians, nataka nisomee kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Paulo anazidi kutueleza kuhusu hii msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba ambao ni nguvu kwetu sisi tunaoamini, msalaba ambao ni upuzi kwa wasioamini. Ndio sababu mpaka wakati wa leo bado kuna wengine ambao hawajamjua Kristo Yesu, hata hawajui sababu gani Yesu alikufa. Mwingine nilimuuliza siku nyingine nikamwambia kwamba wewe mama, unaweza jua ni kwa sababu gani Kristo aliweza kufa? Hata naye alisema kwamba namhurumia tu kwa sababu hata mimi sijui ni kwa nini, kwa sababu gani alifanya nini, aliweza kuuawa. Mpaka saa hii kuna watu ambao hawajui ni kwa sababu gani Kristo aliweza kuuawa, aliweza kufikia kifo, hawajui. Lakini kwa wanaojua, hakika kifo hicho ambacho ilikuwa ni kifo cha laana, kifo cha msalaba, kifo cha madharau, hakika ilikuwa nguvu ya Mungu. Galatians chapter number 6 verse number 14. Nani amefikia pale? Msomaji wangu.
Neno la Mungu linasema, lakini mimi hasha,
Inasema lakini mimi hasha,
nisione fahari juu ya kitu chochote,
nisione fahari juu ya kitu kinginecho,
ila msalaba
ila msalaba wa Bwana Yesu Kristo,
wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu
ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa
ulisulubishwa kwangu na mimi kwa.
na mimi kwa ulimwengu. Paulo sikia vile anavyosema, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote, ila msalaba wa Bwana wetu Kristo Yesu, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Paulo mwenyewe hakuona fahari juu ya kitu kingine katika ulimwengu huu, ila msalaba wa nani? Msalaba wa Kristo. Hiyo msalaba wa Kristo unapoamini ndio nguvu ya Mungu. Katika safari hii ya imani inahitaji tuweze kukaribia lile msalaba wa Yesu, kwa sababu hapo ndipo tutakapopata chemichemi cha uzima, hapo ndipo tutapata nguvu ya kuweza kusonga mbele. Ilikuwa ni upuzi kwa wasioamini, lakini kwa wanaoamini hakika hiyo msalaba ni nguvu ya Mungu. Ndio Paulo akasema kwamba yeye haoni fahari juu ya kitu kingine katika ulimwengu huu. Na hiyo ndio sababu haustahili kuona fahari, hauwezi kuona umuhimu ya kitu kingine katika ulimwengu huu ila msalaba wa nani? Wa Yesu. Kwa sababu pale katika hii msalaba hapo ndipo utaweza kuwa na chemichemi ya uzima wa milele. Hapo ndipo utapata nguvu ya kiroho ya kuweza kusonga mbele. Hapo ndipo utaweza kupata tumaini ya kuweza kuona Kristo katika maisha yako. Katika huo msalaba ndio utapata nafasi ya kuweza kupata uzima wa milele. Katika huo msalaba ambao ni upuzi, hapo ndipo utaweza kufaulu katika imani, katika changamoto. Hiyo msalaba ndio unajua kwamba kwa kupigwa kwake Kristo Yesu sisi tuliweza kupona magonjwa zote, kupitia majeraha, kupitia kuchubuliwa, kwa kupigwa kwake katika lile msalaba, mahali ambapo aliweza kumwaga damu yake, hapo ndipo sisi tumeweza kupona magonjwa zetu zote. Haleluya! Yeah. Kwa sababu Kristo aliweza kupitia changamoto, aliweza kupitia mambo magumu ya ulimwengu huu, lakini hajawahi tenda dhambi. Akasema kwamba hatuna kuhani asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Yeye aliweza kupitia hayo yote, lakini hajatenda dhambi. Akatuambia kwamba basi tunafaa kumkaribia lile kitu alichokikalia sasa hivi ni kiti cha neema, kwa sababu hiyo msalaba ni neema, ni upendeleo. Hakuna kitu ambacho umefanya kizuri ndio wewe upate kuhesabiwa haki. Hakuna kitu wewe ambacho umefanya kizuri ndio upate kuhesabiwa haki. Hiyo ndio sababu naambia kwamba tusipojali wokovu wa namna hii, je, tutapata kupona kweli? Tutapata kupona kweli? Tusipojali wokovu ambao ni wa bure, wokovu ambao ni wa upendeleo, wokovu ambao hakuna kitu ambacho umetenda hata moja ndio ukaweza kuokolewa. Msalaba wa Yesu ni wa kipekee sana, na hiyo ndio sababu unapoangalia hata katika lile account ya Kristo ya kifo cha Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 19, hapo ndipo utapata vile ambavyo Yesu aliweza kuandaliwa kwa ajili ya kifo pale msalabani. Lakini unapoangalia verse number 6, msomaji wangu, hapo ndipo tunaona ya kwamba kumbe hata na wale ambao hawakumtambua walimuua Yesu wakiwa na sheria. Hebu tuangalie neno la Mungu linasema, hebu anzia verse 1 kidogo turuke
Neno la Mungu lina 19
19 verse 1 inasema,
inasema, basi ndipo Pilato
ndipo sasa Pilato alipotoa nini?
alipomtoa Yesu
Alipomtoa Yesu akampiga mjeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba na akamtiwa kichwani,
akampiga mijeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau,
na sasa akavikwa lile vazi la msambarao, ya kwamba Yesu sasa ako tayari kusulubiwa. Ehe,
wakawa wakimuendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi."
wakawa wakimelea wakisema salamu,
Wakampiga makofi.
wakampiga makofi. Luka sasa enda verse 6.
Basi wale wakuu wa makuhani
Basi sasa wale wakuu wanaenda kusoma vizuri,
Basi wale wakuu wa makuhani
wakuu wa makuhani na watumishi wao walipoona
na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema,
walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe.
"Msulubishe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Mtoeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake."
Pilato akawaambia, mtoeni nyinyi basi mkamsulubishe, maana mimi sioni hatia. Verse 7.
Wayahudi wakamjibu,
Hebu sikia, Pilato akawaambia kwamba twaeni sasa nyinyi, kwa sababu mimi hata sioni hatia.
Verse 7 ikasema aje?
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu.
sisi tunayo sheria,
Hebu sikia, kumbe walio na sheria. Sisi tunayo nini? Sheria. Ehe.
na kwa sheria hiyo
Na kwa sheria hiyo amestahili kufa,
amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
kwa sababu amejifanya kuwa mwana wa Mungu. Ya kwamba hao wakuu wa makuhani, Wayahudi, wakilini wa Wayahudi, kumbe walikuwa na sheria ya kwamba amestahili kufanya nini? Pilato yeye amesema kwamba sasa nyinyi twaeni, mimi sasa hata sioni akiwa na nini na hatia. Lakini wale wakuu, wale wachungaji wa makuhani wa Wayahudi wakasema, wewe haujaona hatia, sisi tunao nini? Sheria. Kwa hivyo hawakumuua bure. Walikuwa sawa kwa sababu hawakumjua Yesu, hawakumtambua Yesu ni nani. Walisema kwamba amejiitanisha na jina la nani? Na ilikuwa sheria. Unapoangalia sheria katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, msomaji, unapolisomea 24 mstari wa 16, ya kwamba sheria ilikuwa inawaruhusu wamuue Yesu kwa sababu hawakujali, hawakumjua, hawakuona kwamba ni kitu kumuua Kristo Yesu. Sheria yao inawaruhusu wakamuua. Ikasema 24 mstari wa 16, 24 mstari wa 16 inasemaje? Mambo ya Walawi 24:16, msomaji, inasema
Inasema, na yeye atakaye likufuru jina la Bwana,
na yeye atakayefanya nini?
likufuru
Likufuru jina la nani?
la Bwana, hakika atauawa.
La Bwana, la hakika atauawa.
Mkutano wote
Mkutano wote utafanya nini? Ama imeisha hapo? Soma vizuri. Changamka msomaji.
na yeye atakaye likufuru jina la Bwana
Na yeye atakayelikufuru jina la Bwana
hakika atauawa.
hakika atauawa.
Mkutano wote watamuua kwa kumpiga kwa mawe,
Makutano yote watafanya nini?
watamuua kwa kumpiga kwa mawe.
Watamuua kwa kumpiga mawe.
Kama ni mgeni, kama ni mzalia, hapo atakapolikufuru jina la Bwana atauawa,
Kama ni mgeni, kama ni mzalia, hapo atakapolikufuru jina la Bwana atauawa.
atauawa.
Kwa hivyo hata kuna wakati ambapo Yesu alikuwa hawawe na mawe kwa sababu amelikufuru jina la Mungu kwa kufanya nini? Kwa kujitanisha yeye ni nani? Yeye ni mwana wa Mungu. Ilikuwa ni sheria yao, ilikuwa inawaruhusu ya kwamba Yesu auawe kwa sababu hawakumtambua, hawajamjua kwamba ni mwana wa Mungu, hawajamjua ni nani. Na ndio sababu wakasema kwamba wewe Pilato umenawa mikono ukasema kwamba mimi sioni hatia. Sisi tunao sheria. Sheria inasema kwamba anao kufuru likufuru jina la nani? La Bwana. Afanye nini? Auawe. Kuna wakati alikuwa auawe na mawe, lakini hakuuawa na mawe. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati 21:22. Tuangalie sheria ambayo inawaruhusu iwaweze kumuua Kristo Yesu. Neno hili la msalaba ilikuwa ni neno ambalo wengi hawakumjua, hawakumtambua, ya kwamba kwetu sisi hiyo ni nguvu ya Mungu. Kumbukumbu la Torati, msomaji, 21 mstari wa 22 inasema namna gani?
Nasema akiwa mtu ametenda dhambi
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi. Kwa hivyo Yesu alikuwa ametenda dhambi. Akiwa mtu ametenda dhambi,
ipasayo kufa,
ipasayo kufa, hatauawa,
atauawa, nawe utamtundika juu ya mti.
nao watamtundika juu ya mti,
Mzoga wake usikae siku kucha juu ya mti,
Na msoga wake usikae kucha juu ya mti,
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
lazima atasikwa siku hiyo hiyo,
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu,
kwani aliyetundikwa amefanya nini?
amelaaniwa
Amelaaniwa na nani? Na Mungu.
na usije ukatia unajisi
Ndio, usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako.
katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako.
Ilikuwa ni sheria inawaruhusu Wayahudi wakuu waweze kumsulubisha Yesu, ya kwamba mtu yeyote ambaye amefanya dhambi ambayo inampasa kufa, basi atasulubishwa kwa mti. Ndio sababu wakakata lile mti wakamsulubisha, ili asije akatia unajisi katika nini? Nchi. Sababu anayesulubishwa kwa mti amelaaniwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanafikiria kwamba Yesu amelaaniwa na nani? Na Mungu. Wakamkataa, hawakumuona ni kitu, msalaba wakaidharau, wakamuua. Ndio sababu Yesu siku ya Ijumaa akasulubishwa, na hiyo siku ya Ijumaa akasikwa. Mzoga yake haikubaki pale kwa lile mti, aliweza kusulubishwa kwa sababu sheria ilikuwa inawaelekeza. Msalaba wa nani? Msalaba wa Yesu. Hiyo msalaba ambao hawa Wayahudi hawakuona ni kitu, waliona ni bure, waliona ni bure. Ndio tunaambiwa kwamba je, tutapataje kupona tusipojali wokovu wa namna hii? Tutapataje kupona? Lakini Yesu akawa mwema, kwa sababu hata walipokuwa wanamsulubisha Yesu aliweza kuangikwa pale msalabani na mikono yake akaweza kupanua kabisa, akisema kwamba hata ikiwa wamenisulubisha, Mungu wasamehe, maana hawajui wanalolitenda. Hawakuwa wanajua, lakini Mungu akawasamehe. Ndio sababu wengi hawakuweza kuangamia, kwa sababu Yesu hata ilipokuwa pale msalabani, bado Yesu alikuwa na nguvu ya kutuokoa. Hata damu ya Yesu. Kuna askari mmoja ambaye aliweza kumtoboa Yesu pale. Alikuja kuhakikisha kama Yesu alifanya nini ama alikufa. Akafanya nini? Akatoa lile mkuki akamtoboa katika bavu lake, na damu ikafanya nini? Ikamwagika. Naambiwa kwamba damu hile ambalo yule askari hakuwa na macho jingine, hakuwa na jicho lingine, lakini damu ya Yesu ilipogusa katika ile jicho lingine ambalo halikuwa linafanya, ilifanya ama haikufanya? Ilifanya, ilifanya. Na bado hawakuweza kuamini kwa sababu hawakuwa wanajua kile ambacho wanalofanya. Ndio sababu katika safari hii yetu naambia kwamba tunafaa kumtambua Kristo Yesu, kumtambua Mungu, kwa sababu tusipojali wokovu wa namna hii hatutaweza kupona. Yesu ndio kila kitu katika maisha yetu. Ndio sababu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ndio sababu watu wa Mungu wamechanganyikiwa mpaka wa leo. Watu wamechanganyikiwa. Ndio sababu unaona vituko vinafanyika hata ndani ya kanisa la Mungu, kwa sababu watu hawakujali wokovu wa namna hii. Watu wanafanya vile vitu vile wanavyotaka, wengine wanafanya hao wenyewe kuabudiwa, kwa sababu hawamtambui, hawamjui huyu Kristo, hawajali wokovu wa namna hii ambayo tuliweza kupewa. Wokovu ambao tumepewa Ni wokovu ambayo inaweza kutenda makuu katika maisha ya kila mmoja wetu, inaweza kutubadilisha, inaweza kutupa nguvu ya imani, inaweza kutuinua, inaweza kutufanya tusipotee, bali tuweze kuwa na uzima wa milele. Haleluya! Unapoangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 15, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15, neno hili la msalaba ni neno ambalo linatuokoa, ni neno hili ambalo linatufanya tuweze kuwa wakamilifu mbele za Mungu tutakapomwamini yeye, si kwa kutenda jambo lolote, kwa kuamini Kristo Yesu. 45, mstari wa 45 sura ya kwanza, no, ya sura ya 15 Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 45, anzia pale msomaji.
Inasema, Biblia inasema, ndivyo ilivyoandikwa,
Ndivyo ilivyoandikwa,
mtu wa kwanza Adamu
mtu wa kwanza Adamu
akawa nafsi iliyo hai,
akawa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha.
kuisha.
Haleluya!
Amen.
Pale tumekuwa na watu wawili, kuna Adamu wa kwanza ambao tunaambia kwamba nafsi ya akawa na nafsi iliyo hai, na sasa Adamu wa mwisho ni roho yenye nini? Kuisha. Unajua Adamu, jina Adamu si jina tu kama yako ama jina la kawaida, ni jina ambalo lina represent wanadamu wote, na ndio sababu kama hatungekuwa tumezaliwa, kama tulikuwa tumezaliwa ama tungekuwa tumezaliwa kabla Adamu kufanya ile dhambi, hiyo dhambi haingetushika. Lakini kwa sababu Adamu yeye ndiye alikuwa wa kwanza na akafanya ile dhambi, basi sisi tukazaliwa ndani ya nani? Ya Adamu, tukawa sisi wote ni wenye dhambi. Adamu inaitwa jina lake si kama jina John, si kama jina lingine tu ambalo ni la kawaida. Jina lake lina represent wanadamu wote. Jina lake ni Adama, ambao inashikilia wanadamu wote. Hakuna mwanadamu ambaye hajatoka kupitia Adamu. Ndio naambia kwamba huyo Adamu wa kwanza akawa na nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Endelea msomaji wangu, mstari wa 46.
Nasema, lakini hautangulii ule wa roho,
Hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili,
bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
baadaye huja ule wa roho. 47.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi,
Mtu wa kwanza hutoka katika nchi ni wa udongo,
ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
mtu wa pili atoka mbinguni. Endelea.
Kama alivyo yeye wa udongo,
Kama alivyokuwa yule wa udongo,
ndivyo walivyo walio wa udongo,
ndivyo walivyo wa udongo,
na kama alivyo yeye wa mbinguni,
na kama alivyo yeye wa mbinguni,
alivyo yeye, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
ndivyo walivyo wale wa mbinguni. Endelea.
Na kama tulivyoichukua sura yake
Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo,
yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake
kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
yeye aliye wa mbinguni.
Asante wapendwa katika Kristo Yesu, neno la Mungu linatubainishia vizuri kati ya hawa watu wawili ambao sisi zote tumetoka, na sababu ambayo imefanya Yesu akasulubiwa pale msalabani ni kwamba ili sisi tulio katika upande wa Adamu ambaye hakuna mmoja ambaye hajatenda dhambi, sababu tulizaliwa sisi zote ndani ya nani? Ya Adamu. Na hivyo basi Kristo Akakuja kusaliwa. Kristo ambaye ametoka mbinguni, yule wa Roho akazaliwa, akasulubishwa pale msalabani ili akapate kutuokoa tusije tukafanya nini? Tukapotea. Tusije tukapotea, bali tuweze kuwa na uzima wa milele. Hiyo ndio sababu tunaambiwa kwamba sasa hii ulimwengu, sisi ambao tumeokolewa tumejitenga na ulimwengu, tumejitenga na ulimwengu. Hiyo ndio sababu saa hii wewe ambao umemkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako haustahili kutenda dhambi. Haustahili kufanya nini? Haustahili kutenda dhambi, haustahili kutumikia dhambi. Mienendo yako yanastahili kuwa ya Mkristo ambaye ameokoka. Umeokoka wapi? Katika Adamu wa kwanza kuingia katika Adamu wa pili ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Adamu wa pili ni Yesu Kristo, ambao hatufai tukarudi mahali ambapo tuliweza kutolewa. Yesu alikuja ili akatuondoe katika ile hali ya ile mwili wa udongo, ili akatufalishe ile mwili wa wapi? Wa mbinguni. Wapendwa, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu wa namna hii? Mungu ametupatia wokovu na akatupatia bure, akatupatia kwa upendeleo, akatupatia si kwa sababu tulikuwa tunastahili, bali kwa kutupendelea. Unajua, huyu shetani alikuwa ametumaliza wakati ambapo alidanganya Adamu, wakati ambapo alimdanganya Adamu ule wa kwanza, akajua kwamba amemaliza wanadamu wote, lakini aliweza kupigwa na mshtuko wakati ambapo aliona sasa Mungu akawa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Hapo ndipo aliweza kupigwa na butwaa, kwa sababu alijua kwamba sasa mwanadamu amepata njia ya kuingia katika uzima wa milele. Alijua kwamba mwanadamu hawezi pata tena nafasi ya kuingia katika uzima wa milele, lakini Mungu akafanyika mwanadamu katika Agano Jipya. Hapo ndipo Mungu aliweza kufanyika nini? Mwanadamu. Hiyo ndio sababu Yohana Mbatizaji akamwona Yesu akasema kwamba huyu ndiye nani? Mwana kondoo auchukuaye nini? Dhambi za ulimwengu. Mungu alipofanyika mwanadamu alifanyika ili aweze kuchukua dhambi zetu zote. Kwa hivyo tu Yesu anatusihi ili tupate kusemesana naye, hata ijapokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama damu, yeye hako tayari kutusafisha, kwa sababu alipokuja pale kuangikwa pale msalabani, alikuja ili mwanadamu asipotee. Mwanadamu tayari alikuwa amepotea, kwa sababu hauna budi kupotea, kwa sababu ulizaliwa katika Adamu ule wa kwanza. Haleluya! Hiyo ndio sababu Agano la Kale lote linauliza swali, alafu Agano Jipya linajibu hiyo swali. Swali ambalo Agano la Kale linauliza kuanzia Genesis hadi Malaki linauliza kwamba wapi kondoo? Wapi nani? Kondoo auchukuaye dhambi za ulimwengu. Wakati wa Abraham alipompeleka mtoto wake ama mwana wake kumtoa kama kafara, Isaka alimuuliza kwamba wapi nini? Wapi kondoo? Na Agano Jipya, Yohana Mbatizaji aliona Yesu akasema kwamba huyu ni nani? Mwana kondoo hauchukuaye nini? Dhambi za ulimwengu.
Hiyo ndio sababu Yesu aliweza kuchinjwa kama kondoo. Hiyo ndio sababu kafara ama pasia la nyumba ya Mungu liliweza kupasuka, kwa sababu Yesu mwenyewe akawa kafara, akawa kuhani ambaye anapeleka hizo dhambi zetu, akawa Mungu. Hiyo ndio sababu katika Agano la Kale, katika patakatifu Yesu aliweza kujionyesha, lakini katika Agano Jipya, wakati ambapo ilifanyika ile atonement, ambayo naambia kwamba hiyo atonement ni Yesu, ni Mungu kufanyika mwanadamu, ili mwanadamu asipotee, bali aweze kuwa na uzima wa milele. Wapendwa katika Kristo Yesu, wokovu ambao Mungu ametupa si wokovu kidogo, ni wokovu mkubwa sana ambao tunastahili kujali sana, tunastahili kuchukulia kipekee sana. Hiyo wokovu ambao uko nao, siku moja utakuja kujua kwamba ni ya maana, na ukichezea hiyo wokovu ambao umepewa, siku moja utakuja kujuta kusema kwamba ningalijua. Utakuja kujuta, utakuja kulia, ungejua kwamba, ungesema ukasema kwamba ningalijua, ningeshikilia ile wokovu. Shikilia ile wokovu ambao uko nayo, kwa sababu Yesu pale msalabani haikuwa rahisi. Ilikuwa rahisi kwa upande wetu, lakini yeye haikuwa rahisi. Ndio sababu alilia, akafikiria shetani, shetani akafikiria kwamba amemaliza, lakini hakumaliza. Alifikiria kwamba hapo ndipo atamtusi Mungu, kwa sababu Yesu akalia akasema kwamba Eloi Eloi lama sabaktani, ya kwamba Mungu wangu, mbona umefanya nini? Mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Kwa sababu Mungu aliweza kujitenga na Kristo Yesu, kwa sababu mwovu shetani alimwambia kwamba sasa huyu Kristo ambaye umemuona anakufa pale msalabani, ulimuonga, ulimbribe wakati ambapo ulimwambia kwamba utakufa tu siku 3 na utafufuka siku ya tatu. Siku ya pili, siku ya tatu utafufuka. Kwa hivyo anajua kwamba ulimbribe. Ndio Mungu akajitenga na Kristo Yesu, lakini alipolia alimwambia kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ndio sababu katika kitabu cha Zaburi 22 naponisomea na kunimalizia, hakika hapo ndipo Yesu alilia na shetani akasema kwamba hapo nimemaliza, kwa sababu Mungu amejitenga naye. Lakini verse 3 akasema kwamba hata ijapokuwa umenimaliza, hata ijapokuwa sioni usaidizi, bado wewe ni mtakatifu. Hapo ndipo aliweza kumshinda shetani na shetani akakosa nguvu. Inasemaje msomaji? 22 mstari wa kwanza inasemaje?
Neno la Mungu linasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mbona u mbali na wokovu wangu
Mbona u mbali na wokovu wangu
na maneno ya kuugua kwangu?
na maneno ya kuugua kwangu? Endelea.
Ee Mungu wangu, nalia mchana, lakini hujibu, na wakati wa usiku, lakini sipati raha.
Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku sipati raha. Verse 3.
Na wewe, u Mtakatifu,
Sikia tu, na wewe u mtakatifu
uketie juu ya sifa za Israeli,
uketie juu ya sifa za Israeli.
baba zetu walikutumaini wewe.
Achia hapo. Ukitaka enda soma hiyo chapter 22 yote, kwa sababu inazungumzia Kristo wakati ambapo alipokuwa msalabani. Yesu akalia, lakini akasema kwamba wewe ni mtakatifu. Najua kwamba hata ijapokuwa umeniacha, hakika wewe ni mtakatifu. Haleluya, Bwana asifiwe. Hii msalaba wa Yesu haikuwa ni kitu kidogo. Yesu kufa pale msalabani, Yesu alikufa, Yesu alisulubishwa ili mimi na wewe tusije tukapotea, bali tuweze kuwa na uzima wa milele. Kazi ambayo tumepewa ni kumwamini Kristo Yesu. Tunapokuwa na imani, hata kale kapunje karadali, Biblia inasema kwamba utahamisha hata milima, utaiambia hata milima ng'oka, utatenda makuu kwa jina la Yesu, utatenda makuu. Lakini ukianza kupuuza ile wokovu, unafanya mambo yako. Niwaambie kwamba sasa ukiwa Mkristo umewekewa mipaka, umekuwa prisoner. Ndio Paulo akasema kwamba mimi mwenyewe nimekuwa nani? Nimekuwa prisoner, yaani nimekuwa mtumwa wa Kristo Yesu. Sasa ukiwa prisoner umewekewa mipaka, kuna vitu ambavyo huwezi fanya ukiwa Mkristo, kuna vitu ambavyo huwezi fanya. Lakini saa hii katika mahali ambapo ulimwengu unaelekea, watu wanafanya mambo vile wanavyotaka. Watu wanasema kwamba wokovu ni wetu, tunaenda kanisa vile tunavyotaka, tunafanya mambo yetu vile tunavyotaka. Ndio sababu unapata watu wameokoka tu siku ya kanisa, hizo siku zingine hawajafanya nini? Hawajaokoka, hawamjui Kristo Yesu. Unakula vile unavyotaka, unaenenda vile unavyotaka, unavaa vile unavyotaka, kwa sababu maisha ni yako. Nikwambia ndugu yangu, hatutaweza kupona tusipojali wokovu. Lakini siku moja utakuja kujua kwamba hiyo wokovu ilikuwa ya muhimu sana. Shikilia ile wokovu uko nayo. Chunga sana shetani asikunyang'anye. Chunga sana shetani asikudanganye. Usitegemee mawazo yako. Tegemea Mwokozi Yesu. Tegemea Kristo, kwa sababu lile kazi ambayo Yesu alienda kufanya pale haikuwa rahisi. Ndio sababu unaona vituko zinafanyika mpaka ndani ya nyumba ya Mungu. Mtu anaweka mpaka hata Biblia kisu. Aumalize mwingine, unatoa mwingine uhai. Unajua kwamba kile ambacho unamfanyia mwingine, hivyo ndivyo utakavyofanyiwa hata na wewe. Ukiuawa kwa kisu, hata na wewe utaona nini? Na kisu. Unajua kwamba chochote ambacho unatakia wengine, hivyo ndivyo unavyotakiwa hata na wewe. Ndio sababu neno la Mungu linatuambia kwamba wapendwa katika Kristo Yesu, tuwe watu ambao tunapendana kama vile Mungu alivyotupenda. Yeye alitupenda hata akatoa uhai ya mwanao ili sisi tusipotee. Wapendwa katika Kristo Yesu, naambia kwamba angalia vitu ya wengine, angalia mtu mwingine wa muhimu kuliko wewe. Ukitaka kutoboa safari, ukiangalia mtu mwingine ni wa muhimu kuliko mwingine. Tuache wivu, tuache vita, tuache migogoro ambayo hazitupeleki mahali. Kristo hakuna anayejua siku ya kufa kwake. Na ukikufa tu bila kumwamini huyu Kristo Yesu, unajua kwamba shetani amefurahia. Umemfurahisha shetani. Chunga usikuwe mtumwa wa shetani. Acha kufanya mambo ambayo ni kinyume na Mungu. Kwa sababu ni kama umechoka kwa safari, ni kama umuoni, unataka kumuona kwa macho. Hautamuona Mungu kwa macho. Ni kwa imani. Ni kwa imani. Na haitakutosha kwamba unajua kusoma maandiko. Haitakutosha kwamba tunajua kusoma Biblia. Enenda katika njia ya Ukristo. Kuwa Mkristo, kuwa mtu wa kujali wengine, kuwa mtu wa kutoa, kujitolea kwa wengine, ili Kristo apate kuonekana kwako, kuwa nuru ya ulimwengu. Hiyo ndio sababu naambia kwamba tuchunge sana, kwa sababu hii saa ambao tunaishi katika ulimwengu huu si saa ya kucheza, ni saa ya kuvaa Kristo Yesu, kwa sababu usiku huo inaendelea sana, basi kazi yetu ni kuvaa Kristo. Naomba tusome hiyo basi ili tuweze kuomba, kwa sababu wapendwa katika Kristo Yesu, msalaba wa Yesu ni wa muhimu sana katika maisha yetu, ni wa faida kubwa sana katika maisha yetu. Takapo mtumainia katika maisha yetu yote, hakika tutabarikiwa na tutaweza kusonga mbele. Katika kitabu cha Warumi 11, 13:11. Kitabu ni cha Warumi 13, 13:11 inasemaje?
Neno la Mungu linasema, naam, tukiujua wakati
Naam, tukiujua wakati
kwamba saa ya kuamka katika usingizi
kwamba saa ya kuanguka katika usingizi inafanya nini?
imekwisha kuwadia,
Imekwisha kuwadia.
kwa maana saa ya wokovu wetu
Kwa maana saa ya wokovu wetu u karibu nasi
u karibu nasi kuliko
kuliko tulipofanya nini?
tulipoanza kuamini.
Tulipoanza kuamini. Wakati ambapo tumekaribia ama Yesu Kristo amekaribia kurudi, ni wakati gani? Ni wakati ule ama ni wakati huu? Hii ni wakati huu. Inaendelea ikasema aje?
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia,
Basi na tuyavue matendo ya giza
basi na tuyavue matendo ya giza
na kuzivaa silaha za nuru.
na kuzivaa silaha za nuru. Endelea.
Kama ilivyohusika na mchana,
Kama ilivyohusika na mchana, tuenende kwa adabu, si kwa uharibifu, si kwa ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
tuenende kwa adabu, si kwa uharibifu na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu,
Endelea.
bali mvaeni Bwana Yesu,
Bali mfanye nani?
Bwana Yesu, wala msiuangalie mwili
Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuosha tamaa zake.
hata kuwasha tamaa zake.
Haleluya, Bwana asifiwe. Kila mmoja anatafakari, ajue ni wakati gani tunaoishi, kwa sababu kama kuna wakati ambapo tunastahili kuvaa Kristo ni wakati huu. Ni wakati ambapo watu wamekuwa wanyama, wakati ambapo hata shetani amesimama hata katika kanisa la Mungu ili awatolee vita, kwa sababu watu wanafanya vituko hapa na pale, watu hawajali, watu wanaenenda kwa usharati, watu wanaenenda kwa ufisadi, watu wanaenenda kwa wivu, watu wanaenenda kwa uaji, watu wanaenenda katika kila vituko aliyo katika ulimwengu huu. Watu hawajatofautisha kuwa Mkristo na kuwa mtu wa dunia. Haujajua, haujajali wokovu ambao Kristo aliumia. Kristo amepitia machungu kwa sababu yako. Hebu na tusimame. Uniangalia twambia, nataka tuimbe hiyo wimbo. Atwambia Yesu alitufia msalabani uzima, hapa tutaipata hazina. Kutazama, kutazama Kalvari, nikupewa kuishi, kutazama mtini. Moja nikatela shetani hanitena msalaba
Nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Msalabani nikutazama kila wakati daima, Sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari.
Kama kuna tunastahili kutazama ni kwa Calvary, ni kwa ile mti ambalo Yesu mwenyewe aliweza kusulubishwa ili mimi na wewe tusipotee, bali tuweze kuwa na uzima wa milele. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya upendo mkubwa sana ambao uliweza kutupenda ulipomtoa mwanao wa pekee Kristo Yesu aje pale msalabani kusulubishwa, ili mimi na wengine tusipotee, bali tuweze kuwa na uzima wa milele. Tunakushukuru sana kwa sababu ya upendeleo mkubwa ambao ulitupendelea. Si kwamba tulikuwa wenye haki, si kwamba tulikuwa tunastahili ya kwamba uve pale msalabani upitie machungu, lakini kwa sababu ya upendo Mungu wetu ulitupenda kwa upendo mwingi sana. Mungu, tunakushukuru na jina lako tunalihimidi, tunaliinua leo na hata milele, maana hakika wewe ni Mungu wetu na hakuna aliye kama wewe. Mungu wetu, tumenyenyekea chini ya miguuni pako, tunaomba msamaha wa dhambi. Tunakuomba Baba ukatusamehe mahali popote ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Mungu wetu wa mbinguni, ukatuoshe na damu ya mwanao Kristo Yesu, ambao ni damu yenye nguvu, damu ambayo inaweza kutuosha tuweze kuwa wasafi. Mungu wetu, katuoshe tuweze kuwa wasafi, ili tuweze kustahimili kusimama mbele za machoni pako, kusimama mbele ya kiti chako cha enzi, ili Baba ukaweze kuwa pamoja nasi. Mungu wetu, majina yetu yaandike katika kitabu chako cha uzima, ili Baba utakapokurejesha ufalme wako mara ya pili, utakapokuja kuitana majina, Mungu wetu, majina yetu yasikose pale, bali tupatikane na tuweze kuingia mbinguni mahali ambapo umeenda kutuandalia. Jina lako liendelee kuhimidiwa. Mungu wetu, mahali hapa watoto wako wamenyenyekea, kila mmoja anajua hata kwa majina changamoto zetu zote, maana kila mmoja tuko na changamoto, tuko na majaribu, tuko na machungu, tuko na Mungu wetu na machozi. Tunakuomba Baba ukatupanguze, ukatukaribie, ukatusaidie. Mungu wetu, ukatushike mkono mahali popote ambapo tunakuhitaji. Mungu wetu, hata ikiwa kuna wagonjwa, Mungu wetu ukawafikie, ukawaguse na mkono wako wa kuume, mkono wako wa uponyaji. Mungu wetu, ukawaguse kila mmoja akapone, maana wewe ni mponyaji na wewe ni tabibu mkuu. Mungu wetu, ukawaguse kila mmoja, wale walio hapa, wale walio manyumbani, wale walio wamelazwa katika mahospitali. Mungu wetu ukawaguse, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa upendo. Mungu wetu, Calvary, mahali ambapo mwana wako Kristo Yesu aliweza kusulubishwa, hapo ndio tunatazama, maana hapo ndio wokovu wetu ulitoka. Na tunakuomba Baba ukatuokoe, ili Baba tukatuandae kwa njia kipekee tupate nafasi ya kuingia mbinguni, mahali ambapo tunaenda kuishi pamoja na wewe milele na milele. Kuna wale ambao wamefiwa na wapendwa wao, Mungu wetu ukawakaribie, ili ukawapanguza machozi, ili Baba ukawapatie matumaini, ukawafariji kwa njia ya kipekee. Mungu ukaweze kuwafikia kwa wakati huu ambao wanapitia hali ngumu, Mungu ukasimame pamoja na hao. Mungu wetu, hata na mayatima, hata na wajane, hata na wengine ambao wamenyanyaswa, Mungu wetu ukawakaribie kwa njia ya kipekee, kawashike mkono. Mungu wetu kawape matumaini, maana wewe ndio Mungu wetu tunayetegemea katika maisha yetu. Mungu ukatuguse familia zetu, ndoa zetu, zote tumezikabidhi mikononi mwako. Mungu kazidi kuwa pamoja nasi, katupe nguvu ya imani, katupe nguvu, katuongezee nguvu, ili Baba katika ulimwengu huu ambao umekwisha, ulimwengu huu ambao umejaa ufisadi, imejaa uasherati, imejaa uuaji, imejaa mambo mabaya na wivu, Mungu wetu.
Ukatushikilie Mungu wetu, maana tunakuhitaji. Tumejikabidhi mikononi mwako, watoto wako wote nimewakabidhi mikononi mwako. Mungu wetu, kanisa letu la Narok Central nimeikabidhi mikononi mwako. Mungu kawakumbuke, kazidi kusimama pale, ili Baba ukaonekane, ili Baba kazi yako ikainuke na ikafanya zaidi, na jina lako lipate kuhimidiwa. Mungu wetu, uzidi kuwa pamoja nasi, ukatushikilie mkono, maana tunakuhitaji leo na hata milele. Ni kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.